Jana nimesikiliza mchango wa mheshimiwa mmoja analalamika, anasema yeye ataenda kumobilize wananchi 10,000 wakazime mashine Kitwanga, Mheshimiwa Kitwanga. Nilisikitika sana. Nataka niwaulize nyinyi mawaziri wa Magufuli, hivi vile viapo mnavyovila mnavifahamu maana yake? Kama hamvijui, sina hakika kama mko sawa sawa. Na kama mko sawa sawa, Ndalichako, hebu pitisha operation na kwenyewe ya vyeti, pengine na kwenyewe kuna feki za kutosha. Inawezekana vipi mtu uliyekuwa waziri unasimama unasema kwa kuwa nilikuwa waziri nilikuwa nimebanwa kuzungumza? Kwa hiyo sisi ambao hatuzungumzi kwa kuwasaidia nyinyi tumebanwa na nani? Mnasimama mnasema nilikuwa nimebanwa, sasa nazungumza, naenda kuunganisha wananchi 10,000 wakazime mashine ya Iherere. Naomba niwakumbushe kidogo, mwaka 2014 Mheshimiwa Kitwanga nilitegemea atakuwa pale akiwa naibu waziri wa nishati na madini, aliyekuwa anashughulika na mambo ya madini. Alikuja Geita. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa niliwalazimisha wananchi wasitoke mpaka walipwe na mzungu. Yeye akaja akamwambia mkuu wa mkoa, hata kama kuna mwenyekiti wa mkoa piga mabomu. Na kweli kesho yake tulipigwa mabomu. Na mimi nataka nimwambie waziri wa mambo ya ndani, siku anaenda kuunganisha wale wananchi, peleka mabomu Misungwi pale, aonje joto ya juu. Haiwezekani waziri uliye hapa kiapo ukitimuliwa unakuja humu mnatuchanganya sisi wengine ambao hatujui mambo mnayoongea kwenye cabinet. Lingine, ndugu yangu Nape yuko hapa, jana alichangia, hakuna kuogopana humu, anayeguna nani? Mimi ndo nachangia. Ndugu yangu Nape aliyekuwa mwenezi wangu wa taifa, jana alizungumza mambo mazuri, lakini kuna moja alisema tusipowatekelezea swala la maji wananchi hawataturudisha. Haiwezekani. Wananchi wa Tanzania wanatutegemea kwa mambo mengi, wala sio maji peke yake, na tumewafanyia vizuri. Na hata hizi ilani hazijaanza kuanzaliwa kwenye awamu ya 5, tumepitisha awamu 4, zote zilikuwa zinaandaa, hayakamiliki. Kwa hiyo swala hapa sio kulazimisha ilani yote ikamilishwe. Rais gani aliyewahi kutekeleza 100% ya ilani? Tusibebeshane mzigo. Wewe ulikuwa unaongea nilisikiliza, sikiliza. Kwa hiyo tupeane nafasi. Rais wetu anafanya kazi nzuri, tusianze kumchamba chamba humu ndani.